Yo, inakuwaje? Karibu sana ndani ya another amazing exclusive minute of Presenter Kai, na niko na Trevitos KE, the one and only, alafu hapa center tuko na 2mbili bro, inakuwaje?
Niko freshi barida Kai.
Heshima kwako bwana.
Kuona hapa na Trevor Toes ama ni Trevor Taz ama Trevor tu hivyo.
Kaka, hautaita jina la brand vile unafikiria.
Kwani mimi nilikwambia upewe jina ngumu bro.
Jina gumu.
Ungepewa kitu simple kama Brian.
Bro, kuna video fulani imeenda viral sana ukisukumana sukumana na askari fulani pale. Ile ilikuwaje?
Ukitazama ile video vizuri, wewe unaona tunasukumana sukumana ama namchapa. Wewe umeangalia video vizuri, tunasukumana sukumana ama namchapa?
Ulienda pale nje akazidiwa nguvu.
Kama vile raia wakikosea wanapigwa na polisi, polisi pia akikosea tunaweka laini, kwa sababu inamaanisha kuna training ambaye aliskip. Yes, tunarudisha laini bro.
Ni video ya lini ile?
Ah, ile ni ya mwaka uliopita bro. Sasa hivi yule askari naweza kuambia amenyooka fresh. Actually I think February alipewa most disciplined nini soja. Yes, most disciplined. Yes.
Kwa hivyo ni kama ile incident ilimbadilisha.
Ah, ilimbadilisha, tunanyoosha streets.
Sawa, kuna incident fulani niliona umeweka kwa Instagram na caption ya hisia kidogo, na ni story kuhusiana na Njugush na Jua Kali. Ulipokea namna gani ile kwanza?
Ah, unajua kaka, mi na nini, I respect everybody's hustle. I respect you. Sasa hivi naangalia ni saa 4 za usiku na respect, and you guys, I know very well where you've come from. You don't stay around Nairobi. Mimi ndo siko Nakuru. Nakuru is my home. I was born, raised, everything in Nakuru. But right now we are in the streets of Nairobi. It means you've sacrificed your resources to come to Nakuru, to Nairobi and look for content. So it's a sacrifice before even you give people the final product, we are supposed to appreciate the efforts you've made. Unaona, Njugush kakangu pale akimake efforts ametambulika mpaka pale nchi ya Australia. Mi naweza kwambia pale mwaka 2016 I was denied visa to Australia bro. You see, I was denied visa to Australia. So ile tu effort yenyewe yeye kupata visa ya kwenda Australia, we are supposed to appreciate. Unaona, ni kitu ambayo kinafaa sherehe. Unaona, ukiipata people know, wewe unajua hustle za kupata visa bro. Wacha hata visa tusiende mbali, kupata tu ID peke yake hapa Kenya. It's a hustle, ni kazi kivyake. We are supposed to be paid to get nini ID. Bro, it's a job. Unaona, ni kazi, lazima ujitume bro ndo upate. Unaona, kupata mumama hapa Kenya bro ni kazi kivyake bro. Unaona, so natamani kuwa na mama, wewe unatamani kuwa na mama, si mmejaribu? Watu wanadhani ni rahisi, watu wanadhani we lazima ungepinga kwa sababu you already successful, ulishapata mama,
Mimi sijajaribu bro.
Anaye.
unaona, anaye yule ushapata.
Yeah.
So kaka yule legend, namwita legend kwa sababu mimi mwenyewe I'm a big fan of Jua Kali. Efforts ambazo yule kaka anaitwa Njugush ameziweka, iwe bro, show ime sell out, hiyo ni effort. Let's appreciate. Unaona, watu hall nzima nchi ya nje wamemwaminia, wakakuja, wamenunua tiketi, wameingia pale ndani. It doesn't matter kama amechekesha ama hajachekesha. There is always bad day in the office. Unaona? Unaona, kila mtu anakuwa nayo. Sasa hivi Rais Ruto ako na bad day, not hata bad day, bad year in the office. Unaona, mambo ambayo anafanya hayaendi vile anataka. Unanielewa? So there is no hata wa Jua Kali mwenyewe si ametoa album. Wewe unajua Jua Kali ana album wewe? Wewe unajua Jua Kali ana album ambaye ni like 2 months.
Inaitwa utu uzima.
Si ndio hiyo? Wewe unajua? Mtangazaji, mtazamaji anajua kweli? Wewe unajua bro, si unaona unashtuka.
Mimi najua kwa sababu producer amemfanyia, tuko na ukaribu.
Lakini ndio nakwambia kazi ile utunzi amefanya vizuri, akaisikiza vizuri, ye mwenyewe akathibitisha hii kazi ni safi. Video akaifanya, akaconfirm kazi ni safi. Audio amefanya, wakaconfirm kazi ni, akatuachilia sisi. Sisi tuliipokea vipi? Mimi kama fan nimeipokea vizuri. Lakini ukiangalia kinumber wise, it's not reflecting. What do we say? Imefail. But ukimwambia Jua Kali shughuli zimefail, si atafeel vibaya? Same same way, kakaangu pale alienda akafanya mambo ya kwake pale, akaweka, akaingia pale kwenye stage, kwa sababu leo hii bro, We ukawa stand up comedian, huyu akawa mwanamuziki. Unaona? Huyu atakuwa na smooth time. Kwa sababu atakuwa anakuja tu hapo anasema, watu mnajua ni aje?
Naende.
Naeke hivi mic na mnamalizia. Wewe ushaiona comedy ati tunaingia pale kwa uwanja alafu unaekea mtu una perform unaekea mtu amalizie joke? Ushasikia wapi?
Haijawahi.
Eh? Ushasikia wapi?
Hakuna.
Eh.
Kaka,
So hiyo ni gari yangu imefika hapo, Bazu mwenyewe. Big man. Hapo hapo mbele. Haya.
Okay, sawa.
So huyo amekuja kunibadilisha, anakuja kunibadilisha gari bro.
Kuna gari ngapi kwani? Kuna gari ngapi sasa hivi?
Sasa hivi hiyo ni 500 nini inaitwaje? Mercedes S class hiyo amekuja kuibadilisha. So
Kaka, unasema unachana na Mjerumani.
siachana na Mjerumani tu. Let us focus.
Unatoka Mjerumani unarudi huku.
Ngoja kwanza twende kwa utaratibu. Tulikuwa tunamalizana na jua kali kwa sababu sasa hivi lazima weather ni ya baridi. Let's focus on the cold weather. Jua kali ikileta, unajua kila kitu na muda wake bro. Kuna kitu inaitwa season. There are four seasons. Kuna ile season ya baridi, kuna autumn, kuna winter, kuna gani, kuna summer na kuna gani ile.
Hiyo.
Wakati kuna summer, wacha summer ipe time autumn ishine. Sasa hivi ni wakati wa baridi, mbona jua kali inajiforce? Si tumeota jua sana bro, wacha tu pia baridi tunyoroshe, kwa sababu ina benefits za kwake pia. Unaona, every weather is important in one way or the other. Jua kali ina umuhimu wake, baridi, mvua. Unaona, kuna yule wakati kwako mvua ikinyesha, huyu atalalamika kwako kwake kuwa kumekauka, wewe utalalamika. But yeye kuna ile economical value for each and every weather or season. So me, my point is, Njugush had killed at KICC. He had killed in other cities like in UK. He went there and killed. You see, videos were coming out of him killing, but nobody was coming out to appreciate that Njugush was killing. Why should we focus on the negatives? Naona, mimi nilifanya show ya kwangu, I sold out last week, 29th.
Niliona hiyo.
I sold out, bro. Nobody was talking about it. I made money from that show. But wacha nifanye show nikose kujaza. People will talk and I can do it intentionally. Ni confuse watu, niweke venue mahali pengine na ni sell ticket na kumbe venue ni place ingine. Ile place ingine ile ndio sasa tupige video watu watatu ndo wamekuja, ndio watu waongee. Because people will celebrate you when you are at your lowest.
Failing.
Unaona? That's why rahisi sana ni kuposti ukiwa marehemu, lakini on your birthday I won't. You get? Kwa sababu on your birthday you are celebrating, but marehemu you are no more.
Na hiyo inakufunza nini? Inakufunza nini kama Tumbili?
No, mi hainifunzi kitu bro, kwa sababu mimi first of all I appreciate the negatives. Ukiniambia Tumbili you are funny, me I don't take it. I don't take it. Haitanisaidia mahali popote. But if you tell me I'm not funny, I'll take it seriously. It means maybe kuna kitu ambacho umekiona kwa Tumbili ambacho I must pull up my socks. I need to be funnier. Maybe I was funny and you didn't feel me. I have to be funnier. You can imagine Njugush hasira ambaye anayo sasa for the next show. If at all alichukulia hiyo kitu vi serious. Ni kitu ambayo lazima itujenge. Mimi ukiniambia Tumbili, wewe you are not funny, you are not a content creator, you are not a comedian, I'll take you serious and I will have to work on it. Lazima unione kama content creator, lazima unione kama comedian, kwa sababu comedy ndio imenilea. Unaona, from the year 2011 mpaka sasa hivi. Unaona, I'm the most traveled stand-up comedian from East Africa. Unaona? Kwa zile tu ambazo show ambazo zinalipa. Wachana na hizi za Eric Omondi hizi. Kwa show ambazo zinalipa, I'm the most traveled stand-up comedian from East Africa. Silipwi na shout out. Siambiwi kuna ndege hapa na mahali pa kulala njoo. Lazima umalize statement yako. Unaona? Uniambie na kuna hii contract sign, kuna hii malipo ambayo tutakuwa tunakupea. America, South Africa, Zambia, Tanzania, Uganda, Rwanda, South Sudan, Kenya. Hizo ni masehemu ambazo nimepiga show na nikalipwa.
Shapiga
Baba, ukiongelea kwamba kuna watu wanalipwa na shout out, Kuna watu wanalipwa na ndege na mahali kwa kulala. Hivi tumeona Eriko amesafiri sana. Hivi si tukimwona akisafiri sana tunajua ni hela anasanya. Labda tuambie na utuambie ukweli kwamba ni content waga tu anaenda kutafuta ama ni shows za kulipwa.
Inaitwa kutafuta relevance. Relevance. Ushaona pale ukiingia kwenye ofisi za umma kuna watu wanakataa kuretire. Amegonga 60, 70, ana hivi anaingia ofisi hivi bado anajua ile knowledge bado iko, bado anataka kupiga kazi.
Ameshikilia.
Yeye ndo manager. Hata kuzunguka kwa ile kiti sasa imemshinda. Unaona? Unanipata?
Kuelewa?
Eric sasa hivi aliretire, comedy ilimkataa kitambo sana. Unaona? Si umeona hata video ya NGC?
Umeiona hiyo?
Eh, unaona? Wewe umeona video kama yangu imetokea hivyo nikipanga audience. Alafu unakata kale kapatu ukiwapanga, una share ile yenye sasa end results.
Washapanga.
Unaona? Comedy ya masuruali, bra, hizo ni za upcoming watoto. But for someone like Eric Omondi, juzi amesema ati show yangu ndio ilikuwa ya mwisho. Ati nobody else should do stand up comedy in Kenya because there's nothing to smile about. I agree with him, but hapo pa last show, hapo ndiye alikosea. Comedy za bra, comedy za kujichora chora, comedy za accent zote tuliacha kitambo sana, bro. And Eric Omondi hafai kuwa anapiga vitu kama vile za kupanga, za kuingia na kama vitu kama mkate kwa audience na kupea watu bra ati alafu nikiingia mtarusha. No, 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 no. Especially kwa nchi ya nje, hapana. Hapo naye alitukosea sana kama stand up comedians. Unaona? Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nafaa kwenda Uganda kupiga show. I'll have to cancel that show kwa sababu they will see me now expect. Unaona?
Vitu kama hiyo.
Vitu kama hivyo, bro. Unaona? Hata watu ukiniona kwenye poster watakataa kuja show wakidhania, ah, huyu ni Mkenya tu, oh, amekuja na mbwembwe kama za Eric Omondi. I respect Eric Omondi as my mentor, as someone who I used to look up to.
Sio saizi.
Ah, saizi I look up to him if at all I want to be an activist. Nikitaka kusikia watu ati nataka kujinyonga Moi Avenue ati ndo bei ya unga ishuke, I look up to him on that, but not in stand up. Stand up sasa hivi Eric Omondi is not even aware that stand up in comedy in Kenya is even a higher level than where he left it. Unaona? When I was saying that I want to take comedy, stand up comedy to the next level, I did. Eric was just saying. Yeah, alikuwa anasema we are taking stand up comedy to the next level, but he was pulling it back to the previous level. Sasa hivi stand up iko next level, bro. Unaona? Wazungu kwa audience without being kuwaita ati yo, how are you, we have a show tonight. We want to come. We don't do that.
Naona
They see our posts and they come on their own. Na tunawachekesha na kizungu.
ile Who is Laughing Now yenye ili sell out.
Yes.
Next show kama ile ambayo unaipanga anytime soon labda?
Yes, next month, later next month. Details will be out. Tickets mtauziwa, and this time we are selling out the show in one week. Hizo siku zingine, hizo days zimebaki, mtakuwa tu mnajitayarisha, mnashona nguo, mnajitayarisha uta attend na nani, yani show inakuwa sold out in one week. Haijawahi happen hapa East Africa, haijawahi happen. Iliwahi jaribu kufanyika Nigeria ikakataa, tunaifanya hapa Kenya.
For the very first time.
Bro, do you know the meaning of selling out and giving out? Kuna show hizi mnapewa tickets za bure hapa kwa street, alafu mnaambiwa ati sold out cause ilijaa. Hamkuwa na mtu hata wa kukaa kwa kiti. Ati show kila kiti ilikaliwa. That's not sold out. That's it giving out.
Giving out.
Kuna tofauti ya selling out. Selling out, I'm selling each and every ticket. Hamna mtu ambaye ameingia bure. You get my point? Yes. Na ndio hiyo Who's Laughing Now ndio ilikuwa show ya kwanza Kenya kusell out. Na niget show mingi sana zimejaza, hamna mtu hata bouncer ana space ya kufura hivi kwa mlango, anaenda kufuria nje cause ndo kuna space huko nje.
Ya kusimama vizuri.
Una get? Wacha na hizi mnapewa tickets bure bure hapa alafu ati sell out. Bro, Who's Laughing Now sold out. Una get my point?
Yeah.
Hamna mtu aliingia bure. Everybody mwenye aliingia Hata ule alidhania aliingia bure, tiketi yake ilikuwa imelipiwa.
Na mtu mwingine.
Hata Kasipul alilipa.
Equity Afya, Kasipul hakuwa hata na mahali pa kukaa. Kwa nini? Alijiforce ndani is because security ya Kasipul was stronger than security yangu, kwa sababu mimi show yangu mimi nilijua itakuwa na vurugu yoyote. So security ilikuwa tu ile wa ku make sure uko na tiketi umenunua, we ingia. Unaona? So yeye alikuja na security wake, waka overpower security yangu, na that's why waliingia ndani na wakaingia kwa stage, lakini hawakuwa na mahali pa kukaa. Alitoka stage kama ametoka wapi?
Nje.
Nje. Wewe uliona picha yote imetoka Kasipul amekaa chini anacheka.
Hamna.
Yes.
Tukimalizia bro, wewe mimi nikikujua ulikuwa unafanya stand up comedy. Ulikuwa ndo nimesema kipindi mimi nakujua.
Nilikuwa nafanya ama nafanya?
Ulikuwa unafanya stand up comedy.
Yes.
Ulikuwa rafiki wa karibu sana na Eric Omondi. Yupo rafiki yako pia alikuwa wa karibu sana, Oga Obinna. Saizi relationship yako na Eric Omondi ni kama haipo vile ilikuwa, ile bond imeisha. Relationship yako saizi na Oga Obinna ikoaje?
Iko tu kama ya Eric Omondi.
Lakini Obinna alikuwa rafiki yako sana, nini kilitokea?
Bado ni rafiki yangu bro, hata Eric ni rafiki yangu. Kuna maswala fulani tu lazima tutofautiane ndio society ikae vizuri, una get? In this society if you be a friend to everybody we lose. Unaona? Hata nyinyi sasa hivi mnatembea sana, itafika mahali watu wanaanza kuwashuka. Ai, Kai ni kama inapigwa, una get? So that's what people used to push on way and hatujakosana, sisi ni makaka, tunaweza tukapiga shughuli pamoja. Yes.
Sawa, swali langu la mwisho, nitakuwa sina swali lingine zaidi. 2mbili, mahali umefika, kuna watu wengi sana, asilimia kubwa wanakuangalia na wanaona kama role model fulani wao hivi. Nataka tu utuambie siri yako kufika mahali umefika. Najua kuna ndoto nyingi sana bado unatamani kuzitimiza, zitafika majaliwa.
Yes.
Mahali umefika, siri gani imekufikisha pale?
Cha kwanza unajua siiti siri kwa sababu siri inabaki ikiwa siri na hamna siri ya watu wawili. This is not my secret and it's just something that I apply. First of all, kwa field gani? Ya comedy, ya content creation ama gani ya wamama gani?
Ilianza comedy ya wamama, ngoja kwanza. Ilianza comedy, saizi umeingia content creation na zote mbili.
For comedy, wacha tu nikukatize haraka haraka tu kwa sababu ni usiku.
Yeah.
For comedy, it's consistency and creativity. Kuna wale kaka zetu ambao pia tuliwapata kwenye game, kuna wale walitupata na sasa hivi hawafanyi stand up. It's about consistency. Cha pili, creativity. You cannot be in this field of comedy where you are supposed to crack jokes each and every day, new joke each and every day, and you are not creative. Cha tatu, usiwe mwizi, kwa sababu hii field yetu ya comedy iliuliwa na wizi wa jokes. Unakuja 2mbili, nijaribie hii jokes yako na kusikiza yangu, alafu unapita nayo kwa sababu unajua mimi utanitangulia kwenye stage, unaenda unapiga joke ya kwangu, alafu huwezi deliver vile mimi ningeideliver. Sasa unakuwa umepanda mlima, unaona. Cha nne ni don't create beef with anyone, kwa sababu uki create beef, mimi pengine niko kwenye committee ambao wacheshi wanatakikana kama wasaba. You have to count that you will not be part of the seven comedians. So utakuwa unakosa show year in year out. Don't create any beef with anybody. Unaona? Chingine ni usio kwenye competition, and if at all you are in competition, don't let anyone know. Nyinyi wawili mnafanya shughuli, kila mtu ana channel ya kwake. Isiwe we Kai una views mingi kuliko kaka yetu hapa ama vice versa. Like, isiwe ni kama mnashindana, mtakosana. You won't last long together. Isiwe kama competition. Unaona? Chingine usimwonyeshe huyu unafanya vizuri kuliko ule mwingine. Hata kama umefanya vizuri leo, act like wewe ndio umefail. But wewe namba zako ziko juu. Act like you fail. Hizo ndo secrets za kustay in this game. Usionyeshe mtu yote that you are superior. Unaona? Usionyeshe ujuaji. Hizi streets ukionyesha ujuaji unaweza tu kamalizwa. Utaweka simu yako ile fulani wewe unarekodiaga content upate imeenda. Na ni kaka yako tu huyu. Unaona? So hizo ndo vitu ambazo unafaa kuziangalia. Kingine ni Especially hapa kwenye content creation na onaga watu sana, they think superiority ya YouTube ni subscribers. No, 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 no. Wale mafans wale ndio strength yetu. Show them love. Don't show them ati ya kwamba sasa umefika. Unaona? Hizo ndo secrets za e-streets za content creation. Usionyeshe umefika. Actually show them that you are still hungry from the day, like the day you had one subscriber. Unaona? Ile njaa. Unaona? Sisi leo kuna mida fulani ilikuwa naweka video 1 hour iko na 100,000 views. Sasa hivi nikiweka 1 hour iko na 10 views. Unaona? Hii ina maana gani? Inamaanisha ya kwamba it's time for change. Tumbili tumewatch Celebrate sana. Leta kitu mpya. You get my point?
Yeah.
Si ati I'm failing. I'm not failing. And there is no room for failing. Unaona? It shows me that Tumbili, it's time for change. We are tired with Celebrate. Bring something new. Unaona? Don't show mafans sasa wewe already watu wanakujua hizi streets, wewe sasa hata unatembea hivi na hood hivi huwezi salimia mafans. The day you hide from your fans, they will also hide from you. Hawa ndio wamekuweka mjini. Unaona? Watu wajui, celebrities they don't know. Number one thing inafanya ma celebrities wetu hata wana fail is because wakishapata ile jina, they start running from the people who made them. You might think you made yourself. Huwezi toboa peke yako bro. Una subscribers. Do you know subscribers ni watu? Unaona? Uko na views. Do you know views ni watu? Someone took their gadget akaweka data. Huwezi ingia YouTube bila data. Someone invested to support you. Hata kama uko monetized or not, it's a journey to monetization.
Mi nataka tumalize neno, tumalize.
Maliza bro, maliza.
Tumbili akona mambo mengi hapa, tumemzuia sana. Swali lako basi.
Lakini ameongelea mambo ya Celebrate. Ndugu yake alinunua gari, hatujamuona Celebrate.
Ndugu yangu mgana na mandugu wengi sana ambao wamenunua magari bro.
Kuna ndugu yako nadhani mdogo sana alinunua gari KDJ juzi tu, Suzuki.
Nani yule? KDK nani Mboya alinunua Solio Kiberiti. Kakangu wa Kiberiti. Iko hivi kwa sababu tumekuwa celebrate, unajua iko kwenye nini, tunaandaa, tuna episodes kadhaa ambazo tujaziachilia. Unaona? Kaka yuko kwenye mpangilio atakuja, ni ile alinichokoza kidogo, na unajua mimi nilikuwa kidogo Tumbili ni ule kaka ambao ukimchokoza nitakuangalia, nikuangalie mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikiona uko serious unataka hii vita, I'll take you. Unaona? I'm the king of roast in this Kenya, this country. Na kuokotaga vizuri. Si alikuja akachokoza gari yangu. Uliona vile nilimfanya? Hana neno. Unaona? Alienda amenyamaza, nampea time when ata heal from the roast, we will do the celebrate. Kwa sasa hivi kidogo anaumia, akikuja celebrate kidogo hataweza kujibu maswali, atajibu maswali na uchungu.
Chungu.
Yes. Watu wengi wamenunua magari na wote ni marafiki zangu, akina commentator, kuna Mboya, kuna Oga Obinna aliongeza mnyama mwingine, tuko na Kinuthia amenunua gari, watu ni wengi, Betty Kyallo amenunua gari. List is long. Yes, nyinyi pia mnakuja vizuri, si ndio?
Amen.
Mambo tutafanya, tutapiga shows. Lakini huyu yake nikataa kwa sababu show yangu bado sikubali lori. Unaona?
Unajua umeongea hivyo inabidi tumalize tuende tu unleash. Nimeona mnyama mpya Mjerumani amepita pita hapa, ni kama Tumbili anaondoka kwenye BMW anaingia kwenye Mercedes Benz.
Siondokagi, mimi ndio msanii Kenya peke yake ambayo siondokagi kwa magari ambayo natumia. Mimi naongezea. I don't replace, I add.
Unasema ile numberless Mercedes Benz ambayo imepita hapa unaongezea kwenye ile BMW.
Ile inaongezewa kwa sababu kuna show mpya ambayo inakuja na ile mtaikubali sana. Ile ni ya mafans. Unaona, ile ni ya mafans. Unajua mafans wamekuwa analia tu na magari kali kali bro, mbona utuleti kwenye show? Sasa mimi nawaletea show ambao ni ya mafans. Unaona? Appreciation for my fans. Na nikupee tu kama kanini katiza kidogo. Ukiwa unashuka pale kwenye airport, Na pengine unataka VIP ama celebrity ride to your location from the airport, you holla at your boy 2mbili, mi nakukujia pale kwenye airport, ama naweza nikamtuma KRG, ama nikamtuma Kasipul, ama nikamtuma Butita, ama nikamtuma YY akakukujia pale kwenye airport. Ama pia kama unaenda pale airport na unataka celebrity escort ama ride to the airport, wale makaka unachagua tu mimi na itakuwa ni app, unachagua tu mimi nataka KRG anipeleke, unambook KRG, bora iwe ni a week prior.
Right, okay.
Unaona hivi pap location inakuonyesha availability ya KRG. Kama Khaligraph yuko booked ama ako busy hiyo day, inakuonyesha, but Khaligraph is available to drop you or pick you at the airport. Hiyo mtaenjoy.
Okay. Coming soon.
Coming soon.
Sasa mazee, tumekuwa na 2mbili tukipiga story.